Palestina ili iweze kukomboka, si hawa watawala hawa tunaona hawa wa Saudi Arabia, wa Irani, wa Omani, wa Qatar, wa Bahrain, wa Kuwait au Misri. Misri bila aibu, bila aibu. Mji wote wa Gaza umezingirwa isipokuwa njia ya kutokezea kwenda Misri. Al-Sisi, Abdul Fattah Al-Sisi kapeleka jeshi pale kwenda kuzuia, hakuna anayetoka. Saudi Arabia yako kimya. Irani anapiga kelele kama mbwa koko, hapeleki jeshi kwenda kunusuru. Saudia hapeleki jeshi, lakini Saudia kapeleka jeshi Masri, Yemen. Huu mwaka wa 6 wa 7 anachinja watoto na wanawake ndani ya Misri, ndani ya Yemen. Kisa kwamba wale mahuthi watavamia Saudia, wakivamia Saudia watavunja Alkaba, eti watamfukua Abubakar na Omar wamcharaze bakora. Kwa hiyo amehalalisha kwenda kuchinja wanawake na watoto na wazee ndani ya Yemen, lakini kashindwa kupeleka jeshi kwenda kuwatia adabu Mayahudi, na hapeleki. Huwa minhum, hapeleki kwa sababu yeye ni sehemu yao, hawezi kupeleka. Uturuki ile siku walovamiwa Mayahudi tarehe 7 Oktoba na wale vijana, akatoa maneno ya huzuni na kwamba uko tayari kuwasaidia. Haya wame revenge, wanachinja na kupiga na kusagasaga na kuua. Kaka kimya kimya cha maiti, kimya cha maiti. Bali ajabu, jana Qatar, dola Qatar jana inatoa taamimi al-idari, agizo kwa makhatibu wote wa dola Qatar wazungumze heshima ya wanachuoni katika mwezi huu wa Rabiul Awwal. Sio habari ya Palestina. Enyi umma wa Kiislamu, barua itasomwa, mwisikilize kwa makini, ambao wameandika ndugu zetu wa Palestina. Palestina itakomboka, itakuwa huru baada ya kuondosha tawala hizi ambazo ziko katika karibu na Palestina za Turki, Saudia, Misri, Syria, Jordan, Irani, Lebanon. Hawa ndio walinzi wa Mayahudi. Kwa nini ndio walinzi wa Mayahudi? Unaweza kupata tabu. Hawa sio Waislamu wenzetu, wanasaidia watu kusoma dini ya Kiislamu, wanatoa vitabu vya tauhidi, vitabu vya akida. Kwa nini ndio wahusika hawa? Baada ya kuvunjwa dola ya Kiislamu, hawa ndio walikabidhiwa vijisehemu, babu zao ndio mpaka ndio hawa ndio wao. Usiki Ali Saudi, tangu utawala wa kwanza Ali Saudi mpaka leo ni wale wale, walipinduliwa kidogo na Ali Rashid, kisha akarudi tena kuanzia mwaka 1935 mpaka leo ni Ali Saud, ukoo wa Saud, ukoo wa Saud, na watawala Ali Sheikh, Ali Sheikh, Nahyan, Nahyan, Maktum, Maktum, ni wale kwa wale. Hawa babu zao walikuwa wakilipwa mishahara, wakawa majasusi, wakaangusha dola ya Kiislamu mwaka 1924. Baada ya hapo malipo ndio hawa wanaopewa mshahara wao, wajukuu zao ndio hawa watawala wa nchi za Kiarabu. Abadan hawawezi kunusuru Palestina. Ni mpaka pale umma wa Kiislamu utakaposimama ukaweza kuwang'oa hawa watawala madhali matwahuti wanashirikiana na Amerika na Uingereza, vibaraka wao, ndipo nusura itakapopatikana. Kwa kufanyia kazi maneno ya hotuba ya kwanza na ya pili. Lazima kila mmoja aongeze nafsi yake awal, alete takwa na ikhlasi na uchamungu, kisha afanye kazi ya kurudisha tena alistinafu hayati alislamia ala manhaji rasuli sallallahu alaihi wasallam, kurudisha tena maisha ya Kiislamu, khilafa rashida ala minhaji nubuwa. Hii ndio pekee itakayoweza kuona kuatia adabu, si tawala hizi.